Inasemekana kwamba Alikiba kuna watangazaji wawili kutoka Clouds pamoja na Azam. Inasemekana pia kwamba katika Clouds Bidazen anaanguka pale mjengoni Clown Media, lakini pia Baraka Mpenja anaanguka pale Clown Media.
Baraka Mpenja, mimi sitaki kuzungumzia vitu ambavyo tuna diss. Sababu ni maisha ya watu, hizi kazi za watu. Mimi nazungumzia kitu ambacho kimeshatokea. Yule mwamba aliyemchukua Alikiba nimempenda kwa sababu nilikuwa namfuatilia sana. Yuko vizuri. Alikuwa wapi yule?
Safi.
Safi. Yes, dogo anajua sana yule. Yule dogo anajua sana. Na yule dogo si ndo alikuwa yuko sana Twitter kipindi fulani. Si ndo yule? Diamond akamchukua. Dogo yuko vizuri. Na pale Diamond kakosa mtu. Kapoteza jembe kwa kifupi. Yule dogo kwanza umri wake mdogo, alafu mpira anaujua, alafu anachambua vizuri. Mimi namkubali sana Ujanja. Ana sauti fulani hivi ya michezo. Unasoma? Kwa hiyo kadri siku zinavyoendelea Alikiba anajiimarisha, upande wa pili watu wanashuka. Mbona bado? Shughuli bado?
Nakwambia kwamba sasa hivi bwana Clown imekuwa ikiteka soko sana sasa hivi. Yaani watu wengi sana wamehamia kusikiliza Clown kutokana na vile ambavyo Alikiba amekuwa akifanya sajili za watangazaji wakubwa zaidi. Tumeona kina Salim Kikeke, kina Hans Rafael, kina Dula Planet. Kwa hiyo kuna majembe mengine. Ally Kamwe pia naye akasema kwamba Clown Media inaenda kufanya mageuzi katika upande wa media.
Yeah, of course, unajua Alikiba anafanya kitu kwa akili nyingi sana. Umeelewa? Apende kukurupuka kama watu wengine. Na ndio maana hata redio yake alivyoifungua, sawa bana? Amefungua redio yaani uzinduzi wa albamu yake. No, uzinduzi wa redio yake wamekuja watu wenye akili zao. Sawa? Yes, kumpa support na kumfanya kabisa kwamba redio itakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi sitoshangaa Clown kuja watangazaji wakubwa wakubwa, wala sishangai. Sitoshangaa kabisa. Kwa sababu Clown imezungukwa na watu wenye akili. Umesoma? Clown imezungukwa na watu wenye weredi. Hawakurupuki. Sawa? Kwa hiyo kile unemjua wewe atakuja pale. Akija Mpenja mimi sawa, akija nani mimi sawa. Kwangu mimi fresh. Skazi? Yeah.
Kwa mtangazaji gani ambaye unatamani pia aonekane pale Clown Media?
Oscar.
Oscar Oscar.
Yule Oscar.
Unataka pige tena kule.
Na anatoka hapa muda si mrefu. Utakuja kuniambia. Kwani sikibunda? Kule miezi mitatu chwe. Kule
Tunavyomjua mchizi bwana huyu. Hakaiki.
alipwa mshahara yaani kabla mwezi hujaisha mshahara umepewa. Kama Magufuli tarehe 25 26 umekula hela. Ili ufanye kazi. Sasa kule miezi miwili mitatu bado watu mpaka wapige pige kelele, tume na message, mwisho wa siku tuone wabaya. Wewe subiri, mimi natamani Oscar Oscar ndo angoke pale. Aende Clown soon tu utakuja kuniambia hapa. Si hela tu. Tena Alikiba uliko kama unanisikiza huko mchukue yule.
Okay, manager
Mshahara milioni 3, milioni 2 au milioni 4 anakuja pale. Yule sidhani kama alipo hata milioni 2 pale.
Oscar Oscar.
Ah.
Kwa safi.
Ehe.
Na degree yake.
Ana degree ya nini? Mitungi au?
Mmoja kati ya waandishi habari ambaye amesoma sana pale.
Nini wewe?
Mmoja kati ya waandishi habari ambaye amesoma sana pale.
Marehemu Gardner peke yake. Mungu mahali pema peponi, amina.
Ukiachana na Gad na ni miongoni mwa watangazaji ambao amesoma
Wewe Oscar Oscar siku anagombana wenzia tu. Anagombana watu mara uko huku mara uko huku, ni mambo yetu ya unajua zile. We degree unazurura tu siku mzima unafanya. Degree unataka kurudi nyumbani mapema. Wewe msikii Baba Levo anaambia huyu mimi ninalewa naye kila siku huyu. Tunakunywa ndo naenda kulala. Mtangazaji gani mlevi? Baba Levo anaongea. Sio mimi Baba Levo. Kwa hiyo mimi Oscar Oscar nampenda kwa sababu Oscar Oscar anachangamsha game la
media.
media. Oscar Oscar mzuri, mimi nampenda kutokana kwanza na swaga za kuongea, afu michezo anaijua, usio bana, hata anachokiongea anamaanisha anaongea kitu gani, na ningependa tumchukue na yule nani Ricardo Momo. Sasa Ricardo Momo pale so amemtoa pale kwa Oscar Oscar, amempeleka kule uvunguni.
Sasa nyumbani kule.
Na nyumbani wapi? Sisi tunakuja kumleta huku Ushuani. Kwa hiyo amemtoa pale sehemu ya Ushuani wakampeleka uvunguni kule.
Sasa
Kwenye za ndani. Hatakiwi za ndani yule, anatakiwa akae sehemu ambayo yenye utuvu.
azungumze.
Sasa kitengo cha yeye sasa hivi kwa Baba Levo iko Oscar Oscar. Anakuja Clown.
Lakini CHR
HR wa nini?
Wasafi Media
Basi ndo anakuja Clown. Kwani kuna shida gani? Si kazi. Kazi issue ni kazi. Sisi tunafanya kazi. Anakuja tunampa mshahara mzuri, tunampa nyumba, tunampa bima za afya, tunampa gari mzuri ya kutembelea, maisha yanaendelea.
wanataka watu wachukiane tena eh?
Kuchukiana vipi? Yeye mbona amemshikashika Majizo mpaka Majizo sasa hivi amemweka KO mwamba wewe ametulia sasa hivi. Na nani huyu? Nani huyu?
Misso Misondo. Misso Misondo koja kwa kata kule uchafuni wote. Hata Divoice hivi Divoice yupo? Misso Misondo mtumba Divoice Misso Misondo anaingia bungeni, anashangiliwa hivi. Huyo Divoice ameingia hata Basata.
Na mama kamtaja.
Divoice ameingia Basata.
Kwani asingie BASATA?
Wewe maisha yanazunguka. Maisha yanaenda kasi. Misso Misondo kaja hapa mjini, kazima kila mtu. Kazima ma DJ wenu uchwala uchwala walivyo wanatamba tamba. Kwacha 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 kwacha. We Misso Misondo kaja hapa na vinanda vyake vya asili. Kanyaga kila mtu. Misso Misondo amekuja kumfunika Divoice, hasikiki haonekani. Wewe tamasiala nini?
Okay bwana, tulikuwa na manager Ding'ano, tumepiga story nyingi zaidi, lakini kikubwa zaidi anasema kwamba watu waache chuki. Albamu ya Harmonize, albamu nzuri ambayo amezungumzia mambo mazuri ambayo yametokea katika nchi yetu. Kwa hiyo ukimwona msanii ambaye ameweza kukaa saa kuweza kutumia ubunifu wake kuweza kusifia mambo ambayo yamefanyika katika nchi yetu, basi unapaswa kuweza kumsupport. Hii hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Eh bwana manager, tunamalizaje hivi?
Na mshauri ya Chibaba. Anasema kualikwa, alienda kufanya nini Mlimani City?
Tukatuza 1000.
Uje hizi bange sometimes kama zinashindwa kukupeleka vizuri, unaweza kujikuta unaongea vitu vya haraka, vitu vya ajabu ajabu. Wewe umesema hujapewa kadi. Mbona umeonekana Mlimani City? Umeenda kufanya nini? Eh? Kaenda kufanya nini?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba alipewa kadi?
Kadi apewa wapi? Yeye anasema kadi alialikwa akakataa. Wewe umealikwa umekataa, sasa mbona umeonekana tena Mlimani City?
Na aliingia nani?
Aingia ndani wapi? Ipo kuna maegesho ya magari huko. Anapiga interview na PTV na waandishi, anatoa buku, ana akili yule. Mwamba anataka kutrend lakini anashindwa kutengeneza njia za kutrend. Mimi namshauri tu afanye mambo mengine.
Kwa hiyo mkatengeneza mkamshauri ndugu yenu.
Mwanangu ujue yule. Mwanangu sana, sema mwanangu sometimes kama anapotea potea njia, anapoyola poyola yani. Baada ya kubana njia lami anapita la flood. Vumbi tu. Mwisho wa siku aonekane. Kwa hiyo mimi namshauri ni mzuri kwenye kuongea, au sio bana? Lakini anatakiwa atengeneze time na content zinaendaje. Pale Chibaba kutakiwa kuonekana. Waandishi wangemfuata asubuhi angepata content na angetrend. Lakini kitendo cha kusema kwamba yeye alialikwa alafu hakwenda, alafu bado uko hapo hapo. Na washauri wananchi wenzangu wote, serikali pamoja na mama Kizimkazi, sawa bana, tuendelee kusupport albamu ya Mama Samia. Hii ni albamu ya mama. Na tutaendelea kuupiga mwingi, tutaendelea kuisupport mwanzo mwenga. Sawa bana, imepita hiyo.
Ala.